Kitu ambacho ningependa kujua kwanza ni are you still a gospel artist?
I sing gospel, I sing love song.
No, jibu tu swali langu, are you a gospel artist?
I sing everything.
Hawezi kuwa kuwili, unaweza kuwa pamoja tu.
Unaweza kuwa pamoja. Wacha nikwambie. Gospel iko na branch mingi. Sawa.
Okay.
Kwa gospel kweli hakuna watu wameoana ama watu wana date.
Of course wameoana. Wapo of course.
Sasa si kama kila mtu ataimba kuhusu the coming of Jesus, nani ataimba kuhusu mapenzi?
But 10 years ago msimamo wako haukuwa kama huu, ulikuwa huimbi nyimbo za mapenzi. Why is it different now? What changed?
I think growth pia and then life pia and then pia experience a life na pia kulearn pia. Unajua pia every day ukilearn una learn new things.
Kwa hivyo hizo umelearn nini kipya ama experience ya life kama gani imekufanya sasa hivi uwe na msimamo tofauti na ule ambao ulikuwa nao ukijiita msanii wa gospel?
Msimamo wangu hujachange. Si ati imechange.
So you are a gospel artist.
Si ati imechange. Sawa. Ni juu unaona saa hii kumekuwa na hiyo debate ya kuna wenye wana categorize according to wimbo unaimba, unaelewa? Singefanya a love song ikose kuhit bado ningeitwa msanii wa gospel. So vile nimefanya love songs zenye zimefanya vizuri, so saa hii sicategoriziwi kama msanii wa gospel, of which
Wewe mwenyewe unajiweka wapi? Wewe mwenyewe binafsi kama Mr.
mimi mwenyewe ndakuja niwaambie.
Seed unajiweka wapi? Hapana, hakuna, si jambo la kungojea, halihitaji tafakari.
Ndawaambia. Kuna that time ndawaambia.
Okay, kuna watu ambao wanaweza sema kwamba labda uliona kwamba gospel haiperform, labda usinge perform vizuri kwenye gospel, maybe nyimbo za mapenzi zinafanya vizuri na ukaamua kuingia secular. Kuna wale ambao wanahisi kwamba uliamua kuingia secular baada ya kuhisi kwamba jina lako litashuka ukiwa kwenye gospel.
But still nilikuwa nafanya tu poa. Still gospel bado nilikuwa na big songs.
Kwa hivyo ni past, nilikuwa, that means hauko tena.
Eh? Najaribu si of which ni past life, sawa? Of which still bado hata leo hii nikitoa a gospel music bado tu itafanya vizuri. Unaelewa? So I think watu wache kujudge pia the gospel in someone according to mi mwenyewe. Mi najua relationship yangu na Mungu na vile na journey yangu ya life na salvation yangu na wokovu yangu vile nini.
Aha. Sawa.
Seli nikijua Seli alikuwa anafanya presenter wa gospel.
Okay.
Sawa, na alikuwa anafanya show za, inamaanisha saa hii juu anafanya show yenye ni Mseto East Africa, inamaanisha saa hii yeye hajaokoka.
Aha. Okay, huyo ni Seli na hii ni utangazaji, ni tofauti na uimbaji.
Hapana, pia anajajiwa, niko sure pia anajajiwa.
Saa hizi ukiwa na tuzo, sawa?
Juu nakumbuka
Kukiwa na tuzo saa hii, tuzo za gospel, would you want to be part of the category za gospel?
Siwezi mind, lakini waezi niweka. Already hao wameshani. Tuvo unajua mimi mapasta walini cancel event.
Walikutoa?
Walinitoa, nimeshakuwa kwa poster, ma youth wa kanisa ile wanasema mnataka kuleta nani?
Sababu ya kutoa? Sababu ya kutoa?
Sababu ya kunitoa ati kwa sababu nimeimba wimbo wa mapenzi.
Kwa hivyo wewe haukubali.
Hiyo ina make sense kweli hata? And then kuna kanisa nimeenda nimeimba Dawa ya Baridi because ilikuwa time ya Valentine's.
Well, labda
They were like, this is a love song, we don't see anything bad about it. Nikaimba nikaperform hapo.
Aha.
Vile nilipost, the so called maholier than whatever ndiao.
Dando.
Hey, hey, hey.
Hii debate ambayo ina
Ukifanya harusi wewe saa hii tutacheza nini kwa kanisa? Tutakuchezea Mungu alinena naye Musa.
Okay.
Tutakuchezea tunafunga ndoa, ndoa. Hiyo ni wimbo wa mapenzi.
Okay. Kwa hivyo tuseme tu kwamba sasa hivi wewe hauko gospel na wewe sema kwamba uko full, secular full. Let's say that.
Hivyo ni wewe umesema.
Ni sawa kusema hivyo.
Wewe kama ni sawa kwako sawa.
We
Okay, mengi yamezungumzwa kuhusiana na kuyumba na baadhi ya watu wanahisi kwamba kuyumba kwa gospel labda kulitokana pia wasanii kama kina Mr. Seed. Do you feel you're part of the people ambao wamezungumziwa mpaka na Eric Omondi akisema kwamba walichangia kufanya gospel music ifeli ama iyumbe?
Naweza sema na nashukuru Mungu sana because niko kwa hiyo generation. Mimi tuko kwa generation yenye ilikuja ikatake the industry, that the gospel industry from level ilikuwa to now an international ama naelewa according to Muziki ile tulibring, vibe yenye tulileta, unaelewa? Vile branding yenye tulikuwa tunafanya, unaona? Because
So did you play a role in making a gospel yumbe yumbe kidogo?
No.
You didn't.
Mi siwezi sema hivyo.
Kwa kuimba kutoka kwenye nyimbo za zile ambazo tulikuwa tumekuzoea kuja kuimba.
Sawa. Bado lazima. Wimbo wangu next natoa ni ya Injili.
Okay.
Vizuri sana.
Sasa hivi story ambayo inatamba sana ni ya Samidoh na Karen Nyamu. Umekutana na hiyo story?
Na mke wa Samidoh Eddy.
Nimepatana asubuhi.
Na mke wa Samidoh.
Nimepatana asubuhi.
Na nini ambayo labda imekutouch?
Kitu imenitouch ni unajua mi sikuangi mtu wa kujaji. Sijajingi huu vile huyu anafanya, mbona anafanya, unajua.
You can't judge.
Kila mtu ako na reason yake ya mbona anafanya hivyo.
Hold on.